Shout sana kwa watu wote ambao ni old school kama mimi ambao nitakuwa mmeenjoy ngoma ya Cream ambayo ilikuwa live kutoka kwa Wu-Tang Clan, na nataka nikukumbushe tu miaka ya hiyo, na kwa sababu leo tuko na mtu ambaye tunazungumza muziki ulipotoka, ulipo na unapoelekea, kwa faida ya kizazi cha sasa hivi kuhusiana na muziki wa rap na hip hop kwa ujumla. Tukaona si vibaya tumtafute mmoja ya waasisi wa muziki wa kizazi kipya kutoka kundi la Kwanza Unit Crew, na tuko naye hapa KBC Ksingo.
Sing.
Yo, what's up, what's up, what's up, what's up?
Niaje brother?
Hey, blessing, blessing.
Nice to meet you bro.
Mimi cha kwanza nafurahi kukutana na mtu ambaye nilikuwa namsikia wakati niko mdogo enzi hizo, yani afu
What's up, okay.
Yeah.
leo rasmi eti mimi nimekaa namfanyia interview.
Sure. Mimi pia ni Kwanzanian kwa sababu nimekuwa shabiki wa Kwanza Unit, nimekuwa nasikiliza ngoma, nimemsikiliza Ramson, nimekusikiliza wewe, nimemsikiliza D-Rob, marehemu D-Rob.
Yes, I. Ndio.
Watu ambao sikuwasikiliza sana kina Nigga One, sikupata nafasi ya kuwasikiliza sana.
Yeah.
Yes, Easy B, White Thing na wengine wengi ambao walifanya vizuri kwenye kundi la kabisa kabisa.
Yes. Crew nzima unaijua.
Kwa hiyo nakumbuka enzi hizo, kwa nikasema leo
Enzi hizo mjomba, kipindi kile mjomba, nakumbuka kipindi kile, lakini tulikuwa na mimi nilikuwa mdogo.
nilikuwa mdogo, sema wewe 93 ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa swala la miaka limekujaje?
Usimfanyie hivyo, usimfanyie hivyo, usimfanyie hivyo.
Swala la kusema nilikuwa na miaka mingapi ngoja
Basi tunaliacha hilo.
Lakini masikio yalikuwa yanafanya kazi.
jua tu nimesikia.
Masikio yalikuwa yanafanya kazi.
Ya, masikio yanafanya kazi vizuri sana, nakumbuka vizuri sana.
Masikio yalikuwa yanafanya kazi, kwa masikio.
Karibu sana.
Ksingo, umeona wimbo kutoka kwa Wu-Tang Clan, unakumbuka nini?
Asante sana.
Tuanzie hapo kwanza.
Unajua bwana Wu-Tang, Wu-Tang huwa wanarahisishia sana mtu ukiulizwa bwana, hivi Kwanza Unit mlikuwa wangapi?
Yes.
Kwa hiyo unaambia bwana, unaona Wu-Tang walivyokuwa wale. Na sisi tulikuwa vile vile wakati kubwa sana, tulikuwa kama kwenye stage tunaweza tukavamia 9.
Familia kubwa.
Okay.
Okay.
Yeah, unajua kuna kipindi tulikuwa tunaenda 9 and then baadaye tukapungua pungua, nafikiri tukawa tunapanda 6.
Ndio.
Ndio tukaendelea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maana hiyo pia idea ni maana Kwanza Unit kabla mjajitafuta nyinyi kuwa 9 au kuwa 8, wote ndio waliofanya nyinyi mjikusanye kwa wingi huo. Like wao ndio wana inspire.
No, actually Wu-Tang wametukuta. Yaani kwamba Wu-Tang tumekuja kugundua kumbe na wenyewe wako wengi, lakini sisi tulivyoanza the whole idea ya Kwanza Unit tulikuwa rival gangs tofauti, rival crews, sio
Okay.
Yeah.
gangs, crews. Kwa hiyo mwingine ana rap peke yake, kama nilianza peke yangu, baadaye nikakutana na group inaitwa Raiders Posse, nikajoin hiyo.
Yeah.
Bwana Ramson yeye alikuwa Temeke ana crew yake, Villain Gangsters, Easy B na Fresh G wao walikuwa Sinza, walikuwa na Tribe X, White Tank alikuwa yuko kivyake vyake.
Yeah, Villain Gangsters. Tribe X, yeah.
D-Rob alikuwa kama ni mdogo wetu kwenye Raiders Posse alikuwepo. Kwa hiyo baadaye huko ukaona bana, kwa nini tuchuane chuane? Si tukichuana tunajua kwamba bana huyu mkali, huyu anaweza. Unachuana na mwingine unajua huyu hamna kitu.
Yeah.
Yes.
Unaona, kwa sababu bana ngoja tu form crew moja yenye watu ambao vichwa ambao vinaelewa lakini vina flavor tofauti kule ndani.
Tofauti.
Yeah.
Kwa sababu kama unavyoona Wu-Tang wale hamna hata mmoja anafanana na mwenzake.
Sure.
Yeah.
Kila mmoja na
Kila mtu
Kila
taste yake.
ana uniqueness yake.
mmoja ana style yake, ana uniqueness yake, na Kwanza Unit ni hivyo hivyo.
Okay.
Yaani hamna mtu mmoja. Mimi labda kidogo uko mbele itokea mimi na D-Rob watu wakawa wanachanganya, lakini nikifanya Kiswahili na yeye
Anachanganya.
Yes.
akifanya Kiswahili.
Nani ambaye alitoa hiyo idea? Na ilikuwaje mpaka mkatafuta na mkakubaliana kuitwa Kwanza Unit?
Okay, idea credit nitampa Zavara Ramson.
Zavara.
Okay.
Zavara na crew member wetu mwingine anaitwa Samia X.
Ramson.
Wao wenyewe walikuwa wanaongea.
Okay.
Ya, mimi nilikuta tayari train ishaamka. Yani nimekuja nikuta bwana watu wengine ambao walikuwa wapinzani wangu naona wana hang na watu wangu. Sasa naona bwana wewe vipi unajenga na adui pale.
Okay.
Naambia bwana SKM subiri bwana, kuna hapa tumekaa tumepanga 1 2 3. Mimi nilikuwa ndo wa mwisho mwisho kukubali, mimi mbishi.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kukubali.
Kidogo kwa sababu nilikuwa na mambo yangu kwa bado sijamaliza kwa mengine nikayameza. Nikameza.
Wewe ulikuwa unataka ile battle iendelee.
Battle, mimi nilikuwa nimekaa kwenye battle. Mimi yani battle, yani battle MC.
Baada ya nyie sasa kuungana, flavor tofauti tofauti, wote wakali, soko la rap la hip hop kwa muda huu ilikuwaje? Maana liliyumba kidogo.
Kusema kweli kipindi hicho kulikuwa hakuna soko. Sisi tulikuwa tunafanya kama hobby. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakipenda. Soko halikuwepo. Lakini baada ya kuanza kuona movement hiyo, kuna labda kulikuwa kuna mapromota wachache tu ambao walikuwa wanapenda.
Yes.
Kama kulikuwa kuna kaka yetu mmoja, Mungu amlaze pema peponi, alikuwa anaitwa Kim and the Boys.
Kim and the Boys.
Kim and the Boys. Nakumbuka alifanya ile hiyo Rap Bonanza.
Rap Bonanza.
Sasa yule akaona, "Ah, hapa kuna kitu, kuna vijana fulani ambao wanapenda huu mziki wa kurap rap." Enzi hizo walikuwa wanaita kufoka foka.
Foka foka.
Bana, kuna wanapenda kufoka foka hawa viafu vijana wote walikuwa wadogo wadogo. Unajua sasa hivi unatuona watu wazima, lakini tulikuwa labda wadogo zaidi ya unavyoona kina Kontawa, sijui kina nani, kwa tulikuwa wadogo, unaona. Kwa hiyo lakini wao wakaona kuna kitu hapa, sasa ngoja labda tuwaweke sehemu moja tuwashindanishe au na nini na nini, lakini kulikuwa hakuna market. Kwa hiyo kama ni promoter labda walipata hela ya kiingilio, lakini ilikuwa hamna radio ya kuipeleka kipindi kile, ilikuwa labda ni Mwagama peke yake nani, Mike Mwagama kipindi chake labda tutaenda kule, na hiyo ilikuwa baadaye sasa kidogo unaanza FM zimeanza kuingia, lakini soko wamekuja kulifaidi kuanzia hapo 2000 hapo.
Mike Mwagama.
2000 imeanza hapo ndo kidogo watu wameanza kuenjoy masoko.
Kwenye mziki wa hip hop kuna misingi yake kwenye mziki wa hip hop ambao ukiweka misingi mizuri inakuwa kama umetengeneza msingi, umetengeneza tofali kubwa au mawe nini. Kwa wao wanakuja wanapanda juu wanapata misingi ile ile. Ukiangalia mziki sasa hivi wa hip hop, unafikiri wasanii wamekosa nini na nani hasa wa kulaumiwa?
Kwa sababu swali zuri sana. Kwa sababu hip hop yenyewe tayari ina nguzo zake. Unaona, ina nguzo zake, kuna graffiti, kuna DJ, kuna MC, unaona, lakini kuna knowledge vile vile. Unaona, kuna breakdancing. Sasa watu mara nyingi huku hapa kwetu ukiongelea kuhusu hip hop wanafikiria wanaongelea tu kwenye section ya rap, kwamba yule mtu ambaye anashika mic, anachana, anatengeneza nyimbo, lakini culture yenyewe ni kubwa.
Ya rap peke yake.
Unaona, culture yenyewe ni kubwa. Sasa kwenye hiyo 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 culture kuna principles ambazo unatakiwa, kuna vitu zingine huko nyuma, kama unakumbuka nyuma huko kuna nyimbo unasikia watu wanasema bana, you have to represent. Ku represent. Sasa ile ku represent ni maana ni ku represent the culture. Unaona, sasa kuna nguzo kama peace, love, unity and having fun. Unaona, sasa hizo kuna unwritten laws nyingine ambazo zipo, lazima uwe mtu ambaye unawakilisha ile culture. Unawakilisha ile culture. Unaweza ukafanya business vile vile, lakini usipotee sana. Unaona, lakini kwa vijana wa sasa hivi nasema tofauti yake, si tulikuwa tumeinvest kwenye culture zaidi. Unaona, na vile lakini sisi tulikuwa tuna introduce culture kwamba bana tunafanya hivi, hivi sivyo, sivyo, hatufanyi hivi, tunavaa hivi, tunacheza hivi, hatuchezi labda kama hivi, unaona. Sasa hivi wamefoka sana kwenye hela. Naona wamefoka sana kwenye biashara. Unajua sasa huwezi ukasema ni nzuri au ni mbaya. Ukiangalia inategemea wewe mtazamo wako ni upi. Kama unaangalia kwa kimtazamo wa kiutamaduni unaona bwana, okay, pesa sio kila kitu. Pesa inaweza kufanya wewe ukafanya ukapelekwa sehemu nyingine ambayo hai represent culture yako. Unaona, ika represent culture nyingine, lakini mtu atakutupia hela nyingi, si ndio? Kama unaona dunia inabadilika sana sasa hivi. Unaona hata ukiangalia kwenye news huko unaona jamii zetu zinakuwa forced kwenye engo nyingine kisa hela. Unaona, kwa hiyo nafikiri vijana sasa hivi hawako makini, wao wanafikiria kutoboa tu.
Hela zaidi.
Punga mbele kwanza.
Eh,
Ksingo, kumbukumbu zinasema katika kundi la Kwanza Unit ulimkataa Lady Jaydee kuwa queen wa Kwanza Unit.
Yo, hiyo lawama hiyo. Shout out to Lady Jaydee. Shout out to Lady Jaydee.
Sawa, tunaelewa kundi kama Wu-Tang Clan walikuwa hawana wa female artist. Na nyewe mlikuwa mnafuata mienendo kama hiyo na mlengo pengine ulikuwa kama African Bambaataa, vitu kama hivyo, sio? Ulifikiria nini kusema kwamba hapa bwana, kwa mwanamke kwa sasa hivi ngumu?
Hapana. Unajua bwana, yani kwa kujitetea. Kwa kujitetea Lady Jaydee, ujue mimi nimemjua mdogo mdogo wetu, unaona? Lakini sasa alikuwa yani katika kila shows unamuona kwamba ni sasa kama kuna dogo fulani unamuona au dogo bana, kila show lazima yupo, unamuona. Lakini mimi sijawahi kumshuhudia akichana. Unaona? Lady Jaydee ambaye mimi nakumbuka yeye alikuwa anapenda kuimba. Unaona, afu mimi nilikuwa nishamuona akifanya covers, unajua ameweza akawa anaimba nyimbo yake anayoipenda. Ataiimba. Unajua kama ni Mary J Blige, kama ni nani na nani. Unaona, sasa yeye alipopata idea, kumbe mimi sijui yeye kwamba anatukubali sana.
Unaona? Sasa cha kwanza mimi nilikuwa naona huyu mdogo wetu tutaongea naye nini?
Yes.
Mhm.
Unaona eh? Alafu kingine nilikuwa naona bwana, sisi yani wagumu sana, tutamweka wapi,
Tutamweka wapi?
Yeah.
atafit wapi?
Yeah.
Kwa mtazamo wangu mimi, unaona.
Yes.
Sasa wenzangu wote wenyewe walikuwa wanaona hii nzuri, tutakuwa na hivi na hivi. Nimesema hamna, hakuna. Sasa mpaka leo unashindwa kuelewa hivi wale crew nzima mimi kukataa tu wakaamua basi okay.
Ndio akaamua basi. Kwa nini? Kwa sababu wanasema wengi wape.
Wote D-Rob alikuwa na support,
Mwalimu D-Rob.
Mariam D-Rob alikuwa na support, Ramson ali support, Samia X ali support. Nafikiri kulikuwa kama na watu wani wengine walikuwa hawajali, lakini wakaona bana ongea na K.
Yes.
Kosa kubwa sana.
Kwamba ulikuwa umesimamia sasa zile misingi ya
Basi sijui unajua KBC yule angeweza kuwajibu vizuri zaidi ya
Yes.
Kushinda huyu sasa hivi.
KBC. Huyu sasa hivi
Huyu sasa hivi ameshakaa, amechanganua yote.
ma wisdom mengi. KBC yule alikuwa mkorofi.
Yes.
Lakini ninachokumbuka kwamba kwanza alikuwa mdogo. Alafu sasa nishai kumuona mbali na muziki, nakuwa namuona labda mitaa ya kwetu hivi namuona, lakini naona yule dogo anapendaga kuimba, namuonaga hivi nini.
Sure.
Okay.
Kwa alafu baadaye nataka lakini light ningejua ingekuwa huyu lady
Hivi alivyo.
Ingekuwa tofauti maybe na sasa hivi tunapiga story nyingine.
ingekuwa tofauti. Lakini bado she's first lady kwetu yani.
Yeah.
Ya Tanzania rasmi sasa kufanya muziki wa kizazi kipya. Tumezungumzia muziki wa kifokafoka ndio ulikuwa unatambulika sana enzi hizo. Na kama isingekuwa kupenyeza kwa neno BongoFlava, pengine muziki wa kufokafoka ndio ungekuwa ndio muziki wa kutambulisha Tanzania. Sasa sina hakika wanamuziki wanaoimba tungeita neno gani?
Tunge gani?
Na kumekuwa kuna shida kidogo kati ya neno BongoFlava na wanamuziki ambao wanafanya hip hop. Sasa kwa culture nyie ndio wa kuwauliza, kwa culture mlivyoipokea na namna ambavyo mlipokea, shida ni nini inatupa kupata jina la BongoFlava na nani anafanya BongoFlava?
Okay. BongoFlava. Hii debate nafikiri so
Inaendelea sana.
Haiishi.
inaendelea sana, haishi kila napoenda nakutana nayo.
Yes.
BongoFlava at one point naweza kusema tulivyoanza kulikuwa hakuna BongoFlava.
Yes. Yeah.
Yaani ile neno lilikuwa halijaja bado.
Sure, sure.
Unaona, lakini siko tunafanya hip hop. Unaona, tumefanya hip hop, lakini hapo mbele sisi tumeipokea hip hop. Hip hop kipindi cha 90 ilikuwa ngumu, unajua kina NWA, kina nani, unajua.
Yeah, sure.
Lakini wa kuimba walikuwa tu ni R&B.
R&B, yeah, sure.
Unaona, lakini kuna marafiki zangu wengine ambao wao walikuwa wamefocus kwenye R&B. Kulikuwa kuna rafiki yangu kama anaitwa Sindila.
Sindila.
Unaona, alikuwa anafanya R&B, ni R&B pamoja na Sikiza alikuwa anafanya R&B. Kulikuwa kuna Mr Paul na
Mr. Paul.
Mr. Paul, yeah.
Four Cruz Flavor.
Yes.
Wao, like, ingawa pale BongoFlava ilikuwa tayari, lakini wao walikuwa wamejiweka kwenye R&B.
Kwenye R&B, yeah.
Sasa huko mbele kukatokea kuna watu ambao wenyewe walikuwa wanataka wanafanya mziki wa kizazi kipya, lakini wao tuseme kama walikuwa wanataka na wenyewe kuingia katika hiyo movement, lakini kivyao.
Yes. Yeah, sure.
Unaona, wakiingia kivyao. Nakumbuka tulipoanza kurekodi, unaona, kuna studio zilikuwa nafikiri ilikuwa ni studio ya Boni, kulikuwa kuna Soundcrafter na kulikuwa kuna nyingine ilikuwa iko Don Bosco hapo.
Yes.
Yeah.
Hiyo ilikuwa kabla Master J na P-Funk, unaona.
Yeah, kabla Mr. J na P-Funk.
Kwa hiyo sasa ile kuzunguka zunguka, kuna watu wengine na wenyewe wakawa wanarekodi, unarekodi kwa sababu unataka kufanya kitu chako. Unajua kuna ile unaweza ukasikia nyimbo sawa na mimi naweza nikafanya hivi, unaona. Sasa neno BongoFlava limetokana na ingawa si tulikuwa tunataka kujitambua, sio kujitambua, the right word will be
Kujitambulisha, mjitambulishe.
tunataka kujitofautisha na hip hop ya huko nje, unajua.
Yes. Yeah, yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasema bana, we giving you flavors from Bongo, unajua.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo kuna mtu mwingine yuko kwenye radio, unajua kama Mwagama, na yeye akataka ili kutofautisha kwamba bana, hizi ni flavor za nyumbani.
Yes. Yes.
Unaona, kipindi hicho neno flavor lilikuwa dunia nzima walikuwa wanatumia neno flavor.
Yes, yeah.
Nakumbuka kulikuwa Queen Latifah alikuwa na crew yake alikuwa anaita Flavor Unit.
Flavor Unit, yes.
Unaona? Alafu kitu kilikuwa kama kitu ni kizuri. Unajua sasa hivi watu wa hip hop ukiambia bana, that's dope. Unaona kwamba ndio kitu kizuri.
Kikali.
Sure.
Sasa kipindi kile ilikuwa unasema bana, that is flavor. Unajua, that's flavor. Yani flavor ilikuwa ni kitu fulani kwamba I like you.
Kizuri.
Kikali kizuri.
Unajua, kwa hiyo utakuta nyimbo roll with the flavor, flavor in your ear, sijui fever for the flavor.
Yes.
Yani
Yes.
Okay.
kila kitu kwa yani flavor iko ndo neno ambalo la kuko, na sisi tukasema sisi ni BongoFlava. Unaona? Lakini sisi wa kunungwa wa hip hop bado tunataka tujulikane kama hip hop.
Hip hop.
Unaona? Kwa
Kwa kumbe ni nyie ndio mlitaka muwe tofauti, japokuwa mpo ndani ya BongoFlava.
hiyo kila mtu kumbuka hip hop yani Hip hop huwa ina katika ile misingi ambayo ulikuwa unaongelea, yani siku zote unatakiwa ujitafute uwe unique kuliko mtu mwingine, hata kama tuko crew moja. Yani kitendo cha kwamba mimi nafananishwa na mtu mwingine, mimi itabidi nitafute jinsi nijitofautishe.
Lazima uwe tofauti. Ya kujitofautisha.
Yani nijitofautishe.
Kujitofautisha.
Sasa ndio ile kwa sababu bana, hizi ni ladha maridhawa za Afrika au za bongo na nini na nini, ile misemo. Lakini bado kuna debate hapo, watu wengine wanadai kwamba Mwagama ndo ameanzisha neno BongoFlava. Neno lilikuwepo. Unaona, neno lilikuwepo linatupwa tupwa. BongoFlava litakiwa liwe ndio jina la hip hop ya bongo.
La muziki wa nyumbani.
Okay.
Kwa sababu watu ambao waliotoka nje wakija huku wakiukuta muziki ambao tulikuwa tunafanya, walikuwa hawana njia nyingine yoyote ya kuidentify ya kuita Bongo Flava.
Kama Bongo Flava.
Watu wakisema bana, what is this? Naambia bana, hii ni Bongo Flava.
Sure.
Unaona, ni flavor ya huku tu.
Sawa, tupate mapumziko kidogo.
Bye.